TV niko na Masai The Don katika viwanja hivi ofisi za CCM ambapo tumekutana kwa ajili ya kumpokeaji mojawapo kijana ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa sanaa yake, lakini mara nyingi anakuwa anahamasisha zaidi vijana katika upande wa uchaguzi wa serikali zetu hapa Tanzania. Lakini niko naye hapa, tunataka mawili matatu. Masai, vipi?
Fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Eh bwana, karibu sana.
Asante sana.
Asante Masai, kidogo umekuwa sanaa yako unajaribu sana kuwa karibu na vijana kuwahamasisha kulingana na uchaguzi, hasa tukiwa katika kipindi hichi cha uchaguzi. Kwa nini unafikiri vijana wanakuwa wako nyuma kidogo kushiriki uchaguzi?
Nadhani kutokuwa na uelewa wa masuala ya kisiasa au elimu ya siasa imekuwa ni ndogo sana kwa jamii, hasa hususan vijana. Na tunapozungumzia elimu ya siasa, sio siasa ya chama kimoja. Mtu haijalishi yupo chama gani, yupo CCM, Chadema au na kadhalika, lakini kuhamasika kwenda, cha kwanza kabisa kwenda kujiandikisha. Ukishaenda kujiandikisha na ukatambulika na serikali za mitaa kwenye mtaa unaoishi ni jambo la kheri na jambo la muhimu sana, kwa sababu serikali inakwenda kutambua kisheria. Lakini pia swala lingine ni kuitambua haki yako ya msingi. Yaani unajua vijana wengi hawajui haki zao za msingi. Kwa mfano kijana anajua labda kupiga kura ni jukumu la wazee peke yao, si ndio? Lakini jukumu la kupiga kura ni la kila Mtanzania ambaye ameshatimiza miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo hilo unakuta vijana wengi hawalijui. Inawezekana pengine hawalijui, aidha wanafanya makusudi kwa kususia tu, kwa makusudi. Na ukizingatia kuna wakati mwingine unakuta kuna vyama vingine unakuta wanakuwa na wafuasi wengi wakati wa mikutano, lakini wakati wa kupiga kura wafuasi wao hawahusiki au hawashiriki moja kwa moja kwenda kufanyaje kupiga kura, na ndipo unapokuja kuanguka vyama vingine ukuta wanakuja kupata kura chache kwa sababu hiyo. Mikutano inajaza, lakini kwenye kupiga kura wanakuwa wachache. Yeah, of course.
Okay. Wewe ni msanii ambaye kidogo tumeona umekuja tofauti. Vijana wenzako wengi wanakimbilia kuimba nyimbo za mapenzi, mapenzi, mapenzi. Wewe umekuja umeingia kwenye nyimbo za kuelimisha jamii, hususan katika upande wa kiserikali, siasa nini, lakini umefanikiwa. Una lipi la kuambia vijana wenzako ambao wengi wanakimbilia kuimba sana mapenzi?
Ndugu mtangazaji, nikwambie tu kwenye maisha kila mmoja ana njia yake ya kufika au kutafuta njia ya kuingia sehemu fulani. Mimi niliamua kufanya muziki wa aina ya tofauti na wenzangu kwa sababu zangu binafsi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mimi nimesapotiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusomeshwa chuo cha sanaa Bagamoyo TASUBA. Nimeenda nimesoma na nina certificate zangu. Kwa hiyo ni msanii msomi ambaye nawakilisha mkoa wa Njombe pia. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema nianze kuhangaika na vitu vingine wakati kuna mtu ambaye ameniheshimisha na kunipa heshima na kunifanya niufanye muziki ambao uko standard. Nimeenda darasani nimesoma na nina uwezo wa kuandika na kuimba vizuri kupitia yeye ambaye ameniwezesha. Umeona? Kwa hiyo mimi nimeamua kuingia huko kwa sababu hizo. Lakini kuna wewe unasema kwa nini wengine wanaimba nyimbo za mapenzi? Unajua muziki ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo inawezekana pengine wao wameamua kufanya biashara yao kupitia nyimbo za mapenzi, na mimi nimeamua kufanya muziki huu kwa ajili ya kujikita na serikali.
Asante. Yeah. Neno lako la mwisho kwa vijana hususan kuelekea kipindi hichi cha uchaguzi.
Vijana wajitokeze kwa wingi. Kwanza tunahisi tumechelewa sana. Ilitakiwa wawe wako tayari, kila mmoja kwanza ameshajiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, lakini pia wahamasike kipindi cha kampeni kujitokeza kwenye mikutano ya hadhara kuwasikiliza wagombea wanasema nini, wamchague mgombea ambaye ana sifa. Wasikurupuke kwenda kuchagua viongozi bora, viongozi wachague viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu, au sio bana? Yeah.
Asante. Niko naye Masai anakuambia chagua kiongozi bora kwa kukomboa taifa lako ambalo ndio limekuweka hapa. Asante sana, endelea kuwa nasi kutoka Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, endelea kuwa na mimi.